Yes, hello. Jumatatu, wiki inaanza na baraka zake, sio na makucha yake. Kuna wale watu tunapenda kusema kumekucha na makucha yake. Ukishasema kumekucha na makucha yake, jiandae kukwanguliwa na hayo makucha my dear. Lakini ukisema kumekucha na baraka zake, jiandae kupokea baraka zako, jiandae kufanya vizuri, jiandae kuifanya whole week, wiki nzuri, wiki yenye baraka, wiki yenye upako, wiki yenye kufikiria neema za Mungu, wiki yenye shukurani, hivyo. Bwana, leo nimetaka kukumbusha kitu kimoja. Nimekuwa kimya muda mrefu, mambo ni mengi. Yaani mambo ni mengi sana. Usipokuwa makini unaweza ukajikuta umeelemea kwenye kitu kimoja, umeacha kitu kingine. Lakini ukitaka kubalance mambo, kuna wakati mwingine vingine vinabidi vi stop kidogo, alafu uendelee na maisha mengine. Leo nimetaka kukumbusha kitu kimoja. Na nimekuja kugundua kwamba usipokuwa wewe, yani usipotamani kuwa wewe kwenye maisha yako, yani kuwa wewe kwamba mimi ndio mimi, niko hivi na labda kazi zangu ni hizi, labda mwelekeo wangu wa maisha ni huu, nakubaliana na hizi, yani na principles zangu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Usipokubali kuwa wewe kwenye haya maisha utayumbishwa sana. Yaani utayumbishwa kwa sababu muda mwingi utakuwa unafanya vitu ambavyo sio wewe. Yaani sio vyako. Ni unafanya kwa sababu unalazimika kufanya, kwa sababu labda watu wanataka ufanye, lakini sio kwa utaratibu wako, yani sio kitu cha kwako wewe, yani sio wewe. Unapokuwa wewe, maana yake ni mtu ambaye huendi na upepo sehemu yoyote. Yani unafanya kitu ambacho nafsi yako wewe inataka kufanya, whether watu wanakipenda au hawajakipenda, au wameappreciate au hawaja appreciate, au wamekusema vibaya, au wamekujadili sana, au vyovyote vile inavyokuwa, lakini wewe ukifanya kitu ambacho wewe mwenyewe umetaka. Kuna siku nilikuwa nazungumza nikasema maisha halisi ni maisha rahisi kwa sababu wewe unafanya kitu ambacho wewe nafsi yako inakuambia this is right according to you, sio kwa kutegemea mtu mwingine anasema kwamba hiki ni sawa. Kuna wakati tumejinyima amani ya moyo, kuna wakati tumejinyima uhuru, kuna wakati tumejinyima furaha tu kwa sababu tunatamani kufanya vitu ambavyo watu wengi wametamani sisi tufanye, au tunafanya kwa sababu tunatamani watu muda wote watushangilie, au tunatamani muda wote watu waseme, yaani kuna namna unatamani watu wawe na sehemu fulani kwenye maisha yako, of which sio kitu kibaya, it depend na kitu ambacho we unataka kukifanya. Lakini ukiishi maisha ya kuyumbayumba au maisha ya kuyumbishwa yumbishwa, una hatari sana ya kupoteza kitu ambacho wewe unakitaka. Hatari hiyo ipo. Mimi nachojua tunafanya vitu lakini tunapata washauri, tunashauriwa na watu kwamba bwana, hiki unataka kufanya, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hivyo tunavyoshauriwa, angalia sana visikutoe kwenye mstari wako, kwa sababu mwisho wa siku wewe unajua nini unachokitamani na nini unachokitaka. Ukitaka kusikiliza kila maoni ya mtu ndo wewe uweze kukua au ndo wewe uweze kuenda, yaani kila mtu atakutamkia tamko ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza likakutoa kabisa nje ya mstari wa kile ambacho wewe unakiamini. Amini unachokiamini, fanyia kazi unachokiamini, fanyia kazi unachokiweza, pokea maoni kutoka kwa watu mbalimbali, lakini usitoke nje ya mstari wako. Kuwa wewe, yani wewe ni nani? Principles zako za maisha ni zipi? Wewe unaenda wapi? Kwa nini? Huendi wapi? Kwa nini? Unafanya nini? Kwa nini? Hufanyi nini? Kwa sababu gani? Hiyo ni misingi ya kwako. Usipokuwa na misingi ya kwako, hutakuwa na furaha. Usipokuwa na misingi ya kwako, hutakuwa na amani. Yaani utakuwa ni mtu ambaye unaishi unayumbishwa kwa sababu wamesema tufanye moja mbili tatu, na wewe utafanya kwa sababu wamesema tufanye moja mbili tatu. Nimeambiwa nifanye hiki na hiki na hiki, lakini unaona kabisa nafsi yako, akili yako inakataa, yani imekataa kabisa, lakini wewe unasema nisipofanya bwana watasema nini? Nisipofanya hiki nitaonekanaje? Nisipokwenda huku nitakuwaje kuwaje? Aise, utaishi maisha ya utumwa.
Kaka yangu Hassan Jiwa anakwambia unakuwa mtumwa wa fikra zako wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ni fikra zako, ni akili zako, lakini zinakupa utumwa ambao unakufanya unaendelea kupoteza aidha ni nguvu zako, kupoteza uwezo wako wa kufikiri, lakini pia kutoamini kwamba hata wewe unazo nguvu za kujisimamia, kutoamini kwamba na wewe unazo nguvu za kutenda, kutoamini kwamba na wewe unaweza kuwajibika kwa namna moja ama nyingine. Nilishawaambia mara nyingi sana watu kwamba tusipende sana motivation. Yani tu kwamba yani lazima mtu akumotivate ndio uweze kufanya kitu fulani. Hiyo nayo wakati mwingine inachangia sana sisi tusiwe sisi. Yani hiyo nayo wakati mwingine inachangia sana tufanye vitu ambavyo wakati mwingine hatuvitaki, au wewe unataka, yani hutaki wewe mwenyewe kuwa willing kufanya kitu fulani, labda mpaka usukumwe kufanya. Kuwa wewe. Kuwa wewe. Yani kuwa wewe. Wewe unataka nini kwenye maisha yako? Hicho ndio kitu cha kwanza cha msingi. Ukishajua wewe unataka nini kwenye maisha yako, ni rahisi sana kutengeneza ramani yako, ni rahisi sana kutengeneza dira yako, ni rahisi sana kutoyumbishwa, ni rahisi sana kufuata kile ambacho wewe unakitaka. Nakumbuka siku moja, sorry my brother, natoa tu mfano, najua kuna kakangu ananisikiliza sana na hiki kitu ni yeye alifanya. Siku hiyo nilikuwa tu nimekaa nikakuta kakangu mmoja rafiki yangu ameniadi kwenye group fulani hivi, akaniadi, mimi nika left. Nilivyo left kwenye ile group akanifuata. Kwa nini ume left kwenye hii group? Ni muhimu sana. Nikasema kweli sijakataa, ni group muhimu sana, lakini kulingana na namna ambavyo mimi nilivyo na majukumu mengi, naona siwezi kuafford kuwa kwenye aina hii ya group. Yani take note, aina hii ya group mimi naona siwezi kuafford. Naweza kufanya kitu, naweza nikasaidia kwa namna nyingine, lakini sio lazima kuwa ndani ya aina hii ya grupu hii, siwezi. Akanihoji hoji kwa nini na nini, lakini mwisho wa siku baadaye, baada ya kueleweshana naye, na shukuru alinielewa. I love you my brother, tulielewana vizuri kabisa. Akaja kuelewa why, yani mimi kwa nini nilisema sitaki kuwa ndani ya grupu hii, kwa sababu mimi sitaweza, according to mimi sitaweza kuwa ku afford kuwa ndani ya grupu hii, lakini naweza kusaidia, naweza kufanya kitu chochote, lakini siwezi. Ni kwa sababu gani? Ni mimi, yani mimi kama mimi mwenyewe nimeona kabisa kwamba hapa sitaweza. Ni sawa na kulazimisha kukaa sehemu ambayo unaona kabisa hapa siwezi, lakini wewe unalazimisha kukaa eti kwa sababu unataka kufurahisha watu wengine, eti kwa sababu unataka kuridhisha watu wengine. Watasema nini? Wataniambia nini? Watanionaje? Hapana. Fanya kitu ambacho wewe unaona nikifanya hichi kitu kinanipa amani ya moyo wangu, kinanisaidia kukua, kinanisaidia kuongezeka, kinanisaidia kupiga hatua, lakini kikubwa kinanipa amani, kwa sababu amani ya moyo, furaha ya moyo ndio kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuwa nacho. Unapokuwa na amani, unapokuwa na furaha, ni rahisi sana wewe kwenda kutekeleza majukumu yako. Lakini unapokosa amani, unapokosa furaha, ni ngumu sana wewe pia kufanya kazi zako, kwa sababu akili nayo inakuwa na mambo mengi sana. Nimesema nimeshindwa hata kurekodi video kwa muda mrefu kwa sababu pia nilikuwa na vitu vingi, yani unaona kabisa kwamba akili yangu haijasettle hata kuweza kufanya kitu fulani. Kwa sababu gani? Vitu vinakuwa vingi. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba kuna umuhimu wa kuwa wewe, kuna umuhimu wa kuwa na ratiba zako, kuna umuhimu wa kufuatilia vitu vyako vya msingi kwanza, halafu vingine vifuate. Jikumbatie au jizungushie vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinakusaidia kusogea kwa muda mrefu au vingi ambavyo vina msaada, kuliko kukumbatia vitu vingi ambavyo havikujengi, havikusaidii, vinakubomoa, vinakunyima amani ya moyo wako. Hivyo vitakufanya ushindwe kufocus, vitakufanya ushindwe kuendelea mbele, vitakufanya muda wote ujisikie huna amani, vitakufanya muda wote ujisikie huna furaha. Furaha ni kitu cha msingi kinachotusaidia kuweza kufanya vitu. Unapokosa furaha, unapokosa amani, unapokuwa na mastresi mengi, unapokuwa unazongwa na vitu vingi, ni ngumu sana kufanya kazi zako. Ni ngumu mno. Yaani nakiongea hiki kwa utafiti kabisa, yani kwa uhalisia kabisa, kwa sababu hata mimi napitia, naona kabisa ninapokuwa nimerundika vitu vingi, unaona kabisa kuna mahali fulani huwezi kwenda, yaani unaona kabisa hapa siwezi kusogea. Lakini unapojipunguzia baadhi ya vitu, unapopunguza baadhi ya watu, Unapoamua kuwa wewe unapambana, unapigana na kazi zako, yani huna ule mlundikano mlundikano wa kufuatana fuatana, wanasema umejaza kirikuu ya watu wengi. Kwenye hiyo kirikuu unaweza kuridhisha kirikuu yote? Ni ngumu sana. Kwa hiyo leo asubuhi ya leo ya Jumatatu nimetamani tu kukukumbusha my dear, na nimejikumbusha na mimi mwenyewe tujifunze kuwa sisi. Ukiwa wewe hutajali chochote, yani utafanya kile kitu ambacho wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako kinakupa furaha, kinakupa amani, kinakupa nguvu ya kuendelea mbele, kinakupa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii. Kuwa wewe my dear. Kinyume na hapo utayumbishwa sana, utayumbishwa mno, kwa sababu kila mtu ana opinion zake. Kila mtu ana namna ambavyo anaona, pengine na wewe unaona tofauti, lakini kikubwa na cha msingi tusilale, tuendelee kujituma, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kupalilia ndoto zetu, ili siku tukiondoka hapa duniani basi tuendelee kuishi. Nawapenda sana watu ambao hatunao hapa duniani, lakini bado wanaendelea kuishi. Natamani pia hata wewe ukiondoka leo au kesho, hata mimi mwenyewe nikiondoka leo au kesho, basi tuwe na vitu ambavyo vitaendelea kuishi, kwa sababu tunafanya bidii, tunajituma, tunajifunza na kadhalika. Otherwise nikutakie kila la heri kwa wiki yako nzima. Ukitaka wiki yako iwe nzuri, maandalizi ya hii wiki ni yako kwenye mikono yako. Otherwise, God bless you.